Jumla ya vitambulisho 10,000 vimegawiwa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana kwa maafisa watendaji. Lengo ni kuwakabidhi wafanyabiashara ndogo ndogo ama wajasiriamali katika wilaya ya Nyamagana, ambapo katika zoezi hilo mkuu wa wilaya anawasihi watendaji kuwa waadilifu katika zoezi hili.
Isitokee na nisingependa nisikie kuna yeyote anayeomba kwanza fedha ndipo atoe huduma. Jambo hilo sihitaji kulisikia katika wilaya yetu ya Nyamagana, kwa sababu hivi vitambulisho vina maelekezo yake. Yeyote atakayethubutu kufanya vinginevyo tofauti, unamwomba kwanza fedha au unamwambia leta hiki ndio nikutafutie hiki, ndugu zanguni, utakuwa umejiingiza mwenyewe kwenye matatizo. Lakini na kama tunavyojua, serikali ina macho mengi, serikali ina mikono mirefu, mkono wa dola utakufikia. Sasa mimi kwa wilaya ya Nyamagana sipendi nao sijisikie amani ninapoona mwananchi wangu ameingia kwenye jambo ambalo linahatarisha maisha yake. Maana ukiingia ukifanya mchezo na kitambulisho, kwa kweli adhabu yake ni kubwa, sheria itakayofuata hapa ni kubwa. Kwa hiyo kila mmoja, niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sisi ambao tunakuwa na wananchi wenzetu ambao wanafanya biashara, kuwapa elimu ya kutosha, kuwapa wapi wapi zinagaiwa. Na bahati nzuri maafisa watendaji wa kata wakishirikiana na makundi ya hao viongozi wetu wanashiriki kikamilifu kuhamasisha wananchi, kuwaelekeza ni wapi vitambulisho vinapatikanika.
Viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo wakashauri umoja wao, huku wakimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwajali.
Samuel Mwita ni mwenyekiti wa shirika la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Mwanza. Kimsingi tumekuwa tukisema toka mwanzo vitambulisho vilivyoingia vile vya kwanza kwamba hili jambo limetufundisha uzalendo, linatufundisha kwamba tuwe sehemu ya mchango kwenye taifa letu. Lakini kubwa zaidi tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kututoa hatua moja kwenda nyingine.
Kwa majina naitwa Saidi Athman Tembo, mwenyekiti kutoka Muungano wa Machinga mkoa wa Mwanza. Ndoto kubwa na fadhila kubwa ya Mheshimiwa Rais kwa maana ya wafanyabiashara wadogo wadogo katika nchi hii, nafikiri itakuwa imeingia katika mioyo ya wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa maana ya kwamba takriban miaka yote, miaka 30 nyuma, tulichokuwa tunalilia ni kutambulika na kuthaminika.
Mimi naitwa Mr. Thomas Warioba, yuko kwenye muungano wa Machinga. Kwa kweli hatuna tena kigugumizi cha kushindwa kumshukuru Rais wetu Joseph Pombe Magufuli kwa kazi aliyofanya kubwa ya kutambua wafanyabiashara wadogo wadogo kama machinga. Na vile vile kitu ambacho tunachotakiwa kufanya sasa ni kushirikiana na hawa watendaji wa kata. Sisi kama makundi ya machinga tuwe kitu kimoja, kwa sababu
Iwapo zoezi hili litakamilika la ugawaji vitambulisho hivi 10,000, basi wilaya ya Nyamagana itakuwa imekamilisha jumla ya vitambulisho 15,000 kwa wafanyabiashara ndogo ndogo.
Ninaitwa Halidi Ramji Mashashi. Ninahusika kwenye zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo. Inasemekana kwamba kulikuwa na rumors kwamba vitambulisho hivi vinatoka kwa gharama kubwa. Ni kweli, tumejaribu kulifuatilia, lakini nishukuru pia mkuu wa wilaya amelisisitiza na kulisema tena kwamba vitambulisho hivi vina utaratibu wake na Mheshimiwa Rais alishaelekeza. Kwa hiyo yoyote atakayehusika na atakayebainika anaendesha zoezi hili kwa njia ambazo sio zilizoelekezwa, basi atachukuliwa hatua zinazostahili.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.
Kwa habari moto moto,